Kwa wengi, si jambo linalothaminiwa kutenga muda kutazama jua linapochomoza alfajiri au linapozama wakati wa jioni. Mara nyingi mja anayeonekana akifanya hivyo, basi huchukuliwa kana kwamba anapoteza muda ambao angeutumia kutekeleza masuala muhimu ya kujijenga maishani. Kwa watalii wanaozuru pwani ya Kenya hasa Lamu, aidha, hali ni tofauti. Wao wako tayari kutumia hadi shilingi milioni 5 ili mradi watazame macheo na machweo ya jua. Utapata watalii kutoka nchi za Norway, Canada, Finland na nyinginezo wakifurika visiwa vya Lamu kila msimu kujivinjari kwa kutazama jua. Pia hujivinjari kwa kutembelea fuo mbalimbali za Bahari Hindi, kwani ukanda wa pwani umebarikiwa kwa kuwa na fuo za mchanga mweupe ambao ni kivutio kikuu kwa wageni na watalii. Eneo la Lamu, hasa visiwa vya Shela, Ras Kitau, Kipungani, Matondoni, Kiwayu, Kitangani na vinginevyo, hupendwa sana na watalii wanaofika kutazama mandhari shwari ya kuchomoza au kuzama kwa jua. Wataalamu wa afya na wale wa kisaikolojia wanataja kuwepo kwa umuhimu mkubwa katika kutazama macheo na machweo ya jua. Wanasema ni kupitia kutazama jua likichomoza au kutua ambapo mja hupoteza misongo ya mawazo, huchangia mtu kupata usingizi mwanana na kuondoa presha za maisha. Isitoshe, ni kupitia jua lichomozapo ambapo miale yake husaidia mwili kupata virutubishi muhimu hasa vile vya aina ya vitamin D. Aisha Abdalla Miraji ni waziri wa utalii, utamaduni, biashara na uwekezaji wa kaunti ya Lamu.
Using sunset and sunrise in Lamu. So our main activity mainly are the sailing dhows, whereby you see people are spending a lot of money, quite a bit, to go and see how the sun is setting, because we have a very beautiful scenery at the Kitau sunset or sun. If I may give a bit of the story, during the sunset, Obama, it's when he proposed to Michelle. So it is one of our unique things that we are trying to promote, and that is why we see any activity, we have to have a dhow race. During cultural festival, we have a dhow race. During the New Year's Eve, we have a dhow race. So having a sailing in Lamu is like you're having a life of your time. So.